Jibu linakuja kwamba shetani anasemwa vibaya. Kwa hiyo hata na Magoma naye tunamsema vibaya kwa mabaya ambayo aliyoyafanya. Moja, katupaka matope wazee wa Dar es Salaam wa baraza la Yanga. Hii yeye kwanza si kati ya wazee wa baraza la Yanga Afrika, lakini anajitumbukiza mahala sipo. Basi afadhali angekuwa amesema kwa uzuri, lakini anasema kwa ubaya. Kutupaka matope sisi wazee katika baraza ili tuonekane kwamba tunafanya vibaya au tunakusudia kufanya vibaya. Hili swala kwetu limetukera, limetuudhi, na hili ndio liliotupelekea tuje hapa leo kuja kukanusha habari za Magoma. Ni habari zake yeye kama yeye, na Magoma watu wamjue kwamba yeye si katika wazee wa Yanga Afrika. Kadhalika tunatoa wito kwa wanachama, washabiki, matawi na viongozi wote kwa jumla wanaokwenda na Yanga wasiwe na hofu na wasiwasi. Tushikamane, umoja wetu uendelee, tupange kwa pamoja, tupangue kwa pamoja, tuulizane pamoja, tujibizane pamoja, tuachane na habari za Magoma. Magoma hana issue.
Magoma yeye anakuambia hivi, hamwezi kwa lolote wala kwa chochote, akiamua lake linakamilika.
Yeye anaposema kwamba hatuwezi kwa lolote kwa chochote, Magoma hakuanza leo, kaanzia zamani. Hata hii haya mabadiliko yeye alikuwa hayataki. Wakati tupo Chang'ombe pale, MC alikuwa Maulidi Kitenge, alipouliza nani na nani anayetaka mabadiliko wainue mikono, ukumbi wote uliinua mikono kwa kuyakubali na kuyapokea mabadiliko. Alisema nani MC, shusheni mikono, ilishushwa. Akasema nani na nani anayesema yeye hataki mabadiliko anyoshe mkono, alinyosha Magoma peke yake. Kwa hiyo tunamuona kwamba Magoma si hili, na tumemzoea katika hali ya kutaka kuharibu, lakini keshashindwa. Kama angekuwa na busara ingebidi sasa anyamaze, kwa sababu juhudi zake zimeshagonga ukuta. Kwa kusema kwake, kusema yeye kwa lolote si chochote, hamwezi kufanya lolote. Sisi kufanya tunaweza. Makombe sasa ndani humu tuna 30. Huu mwaka wa tatu mfululizo tunachukua makombe. Yeye Magoma alikwenda likizo, si yupo? Mbona tunachukua makombe? Hatuwezi kufanya lolote. Hayo makombe yamekuja wenyewe hapa, yamekuja kwa kupambaniwa. Tumekwenda South Africa sasa hivi, akae asikilize timu leo inasafiri, tunaiombea Mungu katika kurudi kwake irudi na makombe huko, hayo waliokwenda kugombania, na uwezekano huo upo vile vile.
Unadhani mna nini kumwambia mzee Magoma?
Ninachomwambia Magoma sasa hivi, Magoma ni mtu mzima, na mtu mzima huwa anajichunga yeye mwenyewe, ajiheshimu kwanza ili apate kuheshimiwa. Na kama itakuwa anakuwa na msimamo wa kutaka kuwavunjia watoto heshima, watakapomvunjia heshima yeye asione watoto wanamtukana, kajivunjia mwenyewe. Waarabu wana msemo mmoja, wanasema hivi, man dhalaba nafsa ma yabqa, unajipiga wewe mwenyewe halafu unalia, kinachokuliza nini? Kwa hiyo Magoma midhali unajipiga, usilie pale ambapo utakaposikia uchungu, ujue kwamba unajipiga wewe mwenyewe. Sisi tuko pale pale, Yanga itaendelea kuwa vile vile na haina shaka haitorudi nyuma. Huko tumeshatoka, sasa hivi tuna hatua tatu mbele, tunaitafuta hatua ya 4 na ya 5 kimaendeleo.
Tarehe 8 Simba na Yanga, ngao ya jamii, katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ni kweli kilicho mbele huwezi ukakizungumza leo, lakini matumaini, sababu tunayo, uwezo tunao, Na nia tunayo ya kuifunga Simba, na uwezekano wa kufungwa Simba tena si chini ya magoli 10, uwezo huo upo. Sasa tuna wasiwasi gani?
Unajinasibu nini? Mbona unakuwa
Najiamini kwa sababu na watu na wachezaji.
Kama wapi na wapi?
Sasa wewe mwenyewe unamjua Diarra ndo namba 1, kitofu huyo anaitwa. Namba 2 unamweka Yao, namba 3 yule Mkongo aliyokuja juzi Boka.
Boka.
Namba 4 pale anakaa Baka, namba 5 pale anakaa Mwamnyeto. Namba 6 Aucho, namba 7 kule tunampeleka Nzengeli. Pacome kasimama kwa chini, au tunaweza tukamweka Mudathir pale mbele, tukamweka Chama akasimama na Aziz Ki kule Kibla, akasimama yule mtoto anaitwa Prince Dube. Wewe hapo utapita mahali kule Simba, nitajie wewe nani atakayeweza?
Mukwala wayupo
Mtoto mdogo sana kwetu yule, mpira hajajua, akaye afundishwe mpira kwanza.
Kwa kikosi hiki ulichokitaja unajinasibu nini?
Sio tu katika hiyo ngao ya jamii, najinasibu hata kombe la taifa ili la kimataifa. Tunaahidi litarudi Tanzania kwa mara ya kwanza.
Watu wanakutazama kwenye TV.
Na ndio ninavyotaka wanitazame na wanijue sana. Kombe litakuja Tanzania inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Watani zenu wa jadi kwa kikosi chake, kwa kikosi chenu mnakionaje?
Utakuja kunambia wale raundi ya kwanza tu katika hiyo si wanashiriki shirikisho, raundi ya kwanza sijui kama watavuka wale. Kuna timu inasifika sana hiyo timu kwa mdomoni. Tena yule msemaji wao anasema tumesajili watoto, lakini nasikia wamebugia 6-2. Sasa hiki kikosi gani ambacho kinachosifiwa kinachukua?
Wenyewe wanasema mmesajili vijana, nyinyi mmesajili wazee.
Na mzee ndo mwenye busara, ndo mwenye hekima, ndo mwenye kujua. Kama kujifunza, keshajifunza katika utoto, sasa anatumia katika uzee.
Mbona maana mechi ya na tarehe 8 mkabidhiwe wazee?
Kila mechi, ile kukabidhiwa mechi hii tunawakabidhi wazee ni heshima tu, kutuheshimisha katika kututangaza tujulikane wazee wapo. Lakini kila mechi ya Yanga Afrika wazee tupo na madua yetu tunaomba. Mzee ni mtu wa dua bwana. Sasa sisi tutamwachia mtoto dua? Dua anapiga mzee. Tunaomba dua timu yetu iende vizuri.
Kwanza mechi iliyopita walipiga dua.
Hapana shaka yoyote. Tutakosaje kupiga dua? Na ndo wajibu wetu wazee.
Shukrani.
Asante sana.